Na mtazamaji, juhudi za kukabili saratani ya matiti katika kaunti ya Bungoma zimepigwa jeki baada ya shirikisho la Ampath kuanzisha mpango wa huduma za uhamasisho na vipimo kwa kina mama kuhakikisha waathiriwa wanapata matibabu ya mapema. Eric Lumbasi ana taarifa hiyo.
Yeye ni mzungu.
Kwenye mkutano uliowaleta pamoja wadau katika sekta ya afya, daktari katika hospitali ya Moi mjini Eldoret Lois Sitienei anahoji kuwa kupitia mpango huu utakaoanza kutekelezwa katika kaunti ndogo ya Webuye Magharibi, kina mama watapewa mwelekeo wa jinsi ya kudhibiti saratani ya matiti kwa kufanyiwa vipimo na matibabu ya mapema.
A project under Ampath that is coming to do sensitization in the community to make sure that we are picking breast cancer in early stages so that our women don't present in stage 4 and stage 3 disease, which is the current presentation. So we are really trying to get breast cancer early. And when you get breast cancer early in stage 1 and stage 2 disease, it's very treatable. Outcomes are far much better. Patients have better outcomes, they live longer, and they live normal lives thereafter. Imara Bc will run for 3 years. We are starting with Webuye West Sub-County, and that we will roll over with time over the 3 years.
Ni kauli iliungwa mkono na wadau wengine wakisisitiza umuhimu wa kina mama kujitokeza kutafuta vipimo, wakiwemo wasichana wanaobalehe.
So early detection, referral, and making sure that the health system is ready to take care of the challenges or the health conditions that come out of the communities is what we do invest in, in addition to thinking about health financing is done. So the Imara Bc Breast Cancer Project fits into the population health model, given that in Imara Bc there is need for education of the communities.
Then it is very easy for us to capture every mother coming in or any other client coming in, pass by the desk for screening or before any service is offered. Can we have this mother being screened? You have to do your full examination. Then after full examination, before a method, a family planning method is issued to the mother, a screening must be done. And a screening, what it means is we are doing a head-to-toe examination, and as we are coming down, we are doing a breast examination.
Daktari mkuu hospitali ya rufaa ya Bungoma Simon Kisaka amesema ushirikiano huu ni afueni, kwani utasaidia idadi kubwa ya waathiriwa ambao wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu kutafuta huduma za matibabu.
So the beauty about this project is that it's integrated. It supports the whole chain, from screening to even diagnosis. That's the biopsy and diagnosis, which at times is very expensive to screen for those cancer markers. So with this support, with this partner on board, our clients now don't have to take their samples to Eldoret or to pay 10,000.
In making sure that prevention of breast cancer is top-notch. Prevention comes top because that is the entry point to care.
Eric Lumbasi, West TV, Wadia Township, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.